Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2019 kilifanyika kikao cha madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha. Waliweza kujadili mambo mbalimbali ili kuweza kusababisha raia wa Kitanzania hasa wa jiji la Arusha waweze kuwa na maendeleo. Na mambo mengi sana yaliweza kuwepo, kwani kikao hicho kilihudhuriwa na viongozi mbalimbali, alikuwemo pia mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema, lakini pia meya wa jiji la Arusha ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa kikao hicho Mheshimiwa Kalisti Lazaro Diwani, lakini pia alikuwepo mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulidi S. Madeni na viongozi wengine mbalimbali wa vyama kwa upande wa katibu wa chama cha CCM na katibu wa chama cha Chadema kwa mkoa huu wa Arusha na wageni waalikwa. Kati ya mambo ambayo yaliweza kujadiliwa ilikuwa ni pamoja na kubainika kuwa jiji la Arusha lina wamachinga, yani wafanyabiashara wadogo wadogo takribani 12,000, huku waliosajiliwa ni 6,000, na vitambulisho hivyo vya wafanyabiashara wadogo wadogo tayari vimetoka 35,000. Mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu Madeni amesema kuwa ugawaji huo holela wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo limekuwa holela, kwani wengi wamekuwa wanafanya hivyo ili viishe wasiondolewe kwenye nyadhifa zao, jambo ambalo sio sahihi, kwani wengi wamekuwa wakifanya hivyo ili viishe.
Fitina kwangu mwiko, fitina kwangu mwiko. Sitaki kumfanyia mtu majungu yoyote yule. Na mbaya zaidi, hata huyo mkuu wa mkoa mkimuuliza, mkimuita mkuu wa mkoa, aliwaambia nyewe mkauze masokoni? Aliwaambia nyewe mkauze kwamba mkauze kwa mtu ambaye ana mtaji wa milioni 4? Nawauliza wakuu wa idara, si ndio kulikuwa head of operations yuko? Nawauliza nyie, hata mkuu wa mkoa ukimuita hapa alikwambia kwamba yeye mkamuuzie mtu mwenye mtaji wa milioni 4? Mama Ng'ombe aliwaambia mkamuuzie mtu mwenye mtaji wa zaidi ya milioni 4? Msangi CT alikwambia hivyo mkuu wa mkoa kwamba mkamuuzie mtu wa mtaji wa milioni 4? Mchumi, nakuuliza hapa na wewe una act wakati mwingine, alikwambia mkuu wa mkoa mkauza kwa mtu mwenye mtaji wa milioni 4? Mwanasheria huko hapo. Yeye unafikiri mkuu wa mkoa ni mjinga? Sio mjinga yule bwana. Yule ameteuliwa na Mheshimiwa Rais hapa, anajua majukumu yake kuyafanya hivi. Aliwaambia mkamuuzie mtu ambaye ana mtaji wa milioni 4. Sasa kwa nini mnavigawa hivi vitambulisho kama njugu? Why? Tumekosea. Lazima tukubali kwamba tumekosea, tujisahihishe. Mwalimu Nyerere alisema tujisahihishe kwenye kitabu chake, tumekosea. Na wakati mwingine kuwa na msimamo kunalipa zaidi kuliko kuwa mnafiki wa kutegemea wengine. Tumekosea na tumemkosea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuuza vitambulisho kwa watu ambao hawastahili. Sasa lazima tujicorrect hapa, tujisahihishe. Tutajisahihisha vipi kwenda kuambia
Kwa upande wake mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema, yeye ameweza kutoa wito kwa meya na mkurugenzi wajadiliane na kuandaa ripoti na kumwasilishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli ili kuweza kumwonyesha athari za vitambulisho hivyo kwa baadhi ya wafanyabiashara, kwani vimekuwa vikitumika ndivyo sivyo.
Sasa ushauri wangu ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi? Mkurugenzi akiitwa kwa mkuu wa mkoa ataenda. Akiitwa kwa watumishi hawa wakiitwa kwa mkuu wa mkoa wataenda, hata kama hawataki watatafuta mahesabu ya kuona hili jambo ni bora hata kama sio bora. Sasa ile ya maji tuyavuke, Mheshimiwa Mwenyekiti, let us get to the tipping point. Tulivyoanza kuongea mambo ya TRA biashara kufungwa, sisi tulikuwa bungeni, tulizomewa tukabezwa. Leo imetoka kauli ni marufuku kufunga biashara ya mtu bila idhini. Hawa wanaokusanya vitambulisho, mkurugenzi, ni bora kuandika ripoti, ama mkurugenzi na meya, andikeni ripoti jinsi hili jambo linavyoathiri uchumi, wapigeni gari mafuta, muoneni waziri mkuu bungeni, Mpelekeeni ripoti ya mambo haya, kwa sababu mkuu wa mkoa anataka ku reach target, awe wa kwanza, awe wa kwanza. Nyie mnaona hiyo target inaathiri shughuli za halmashauri. Ni nani akiambiwa kwamba jamani, huyu mtu alikuwa anakusanya? Umesema mfano mzuri, kuna soko limekusanya shilingi 10,000 kwa siku. Sasa kitakachoweza kutokea, wakishakuwa na vitambulisho, kuna siku mtarudi kwenye bodi mseme hapana, tuanze kuwashikia chini hao watu walipe ushuru. Kuna fujo inakuja mbele kama tusipokuwa na hekima ya kudhibiti haya masuala vizuri. Ushauri wangu Mheshimiwa Mkurugenzi na Mwenyekiti, tengenezeni ripoti ya kitaalamu ya hasara ya hili jambo. Rais ameongea hili jambo Njombe, ameliongea hili jambo Njombe ama Mbeya, nimesikia anasema kuna watu wanachukua vitambulisho, na siku hizi kinachotokea mkurugenzi, sio tu hicho ulichokisema, mtu anafunga duka, anatoa vitu nje, anamweka mtu amevaa kitambulisho. Sofia ni rafiki yangu mimi, tulikuwa naye kwenye kikao kimoja cha mazishi, akaniambia naye anavyo 10. Akaniambia naye anavyo 10 vya vijana wake. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, mkiongea hili swala actually mkuu wa mkoa angependa hii debate iendelee, kwa sababu kimsingi inamuonesha amewakamatia chini. Yaani angependa hii debate iendelee. Yaani mkifikiri hii debate itamshusha, actually anapenda iendelee. Hata mimi nashauri ili debate isiendelee, tengenezeni taarifa sahihi ya mapato na mapato ya vitambulisho. Rais Magufuli huwa anaweza akageuka, yaani anaweza akaamua kitu asubuhi kwa jinsi ambavyo nimemstudy mimi, akagundua jioni kuna maslahi tofauti, akageuka. Huwa anaweza akachagua mtu usiku akaamka naye asubuhi. Hizi taarifa zikienda sahihi, Mheshimiwa Meya, umesoma taarifa yako hapa, mimi nilikuwa sijui hizo kwamba NMC leo tutakapokwenda kwenye mwezi unaokuja halmashauri itakosa mapato. Ni bora serikali kama ina shida ya pesa, ni bora ikasema mapato yote ya soko sasa yaende moja kwa moja kwenye central government. Actually watapata pesa nyingi kuliko vitambulisho. Sasa wenye maduka nao wanafunga maduka, anakaa nje, anamweka machinga wake kwenye duka moja. Upotezi tu leseni, upotezi tu kodi. Duka linapokuwa wazi, kuna AC inafanya kazi, kuna taa zinafanya kazi, kuna vyoo vinafanya kazi. Hapo kuna hela nyingi sana inapotea. Hussein Bashe ameongea bungeni kwamba Kariakoo TRA wamesema mapato yamepungua kwa sababu watu wanafunga maduka, natoa kanga, naweka nje, namvalisha mtu kitambulisho.
Hata hivyo, kwa upande wa meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Kalisti Lazaro, yeye mara baada ya kikao hicho tuliweza kuzungumza naye, na kikubwa zaidi alichoweza kuelezea ni kusema kwamba vitambulisho hivyo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wengi wamekuwa hawavipati, bali wanaovipata ni wale wenye fedha.
Hoja yetu kubwa kwenye baraza leo, mambo makubwa yaliyojitokeza ni swala la vitambulisho vya machinga. Tumejadili sana swala la nani hasa ni machinga na utaratibu wa utoaji vitambulisho, kwa sababu vitambulisho vimekuwa vikitolewa holela, vinauziwa kwa watu ambao wana kipato cha juu. Kwa hiyo tulichoelekeza ni kwamba turudi kwenye definition ya machinga katika jiji la Arusha, na kwa sababu kauli ya rais iko wazi kwamba mtu ambaye mtaji wake hauzidi milioni 4 ndio wapewe kitambulisho, lakini leo vitambulisho vinatolewa holela kama ulivyosikia, masoko mengi sasa yanafungwa, watu wana mikataba na halmashauri wanauziwa vitambulisho, watu wana mikataba, wana maduka ya halmashauri wanauziwa vitambulisho. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba pale tulipokosea turekebishe, kwa sababu tuna machinga 12,000 kwenye jiji la Arusha, lakini vitambulisho vilivyogawanywa viko zaidi ya vitambulisho 40,000. Hao 40,000 tumewapa wafanyabiashara ambao hawastahili. Kwa hiyo tunachosema tupingane na kauli ya rais, vitambulisho hivi viuzwe kwa watu ambao wana sifa za kupewa vitambulisho vya rais, sio kila mtu. Hapa hatuchezi na target ya kumaliza vitambulisho. Tunataka kuwapa watu walio sahihi, kwa sababu rais ana malengo ya kusaidia machinga wasisumbuliwe. Lakini tunawapa wafanyabiashara, tunaacha machinga ambao wamelengwa na rais. Na jambo lingine la mwisho ambalo limeleta mjadala ni swala la watumishi, kwamba leo tumepandisha watumishi vyeo, mishahara na nafasi zao za kazi, watumishi kama 204. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri wale ambao wamepanda vyeo, wale ambao tumewadhibitisha kazini, afisa mpango miji na idara zingine. Kwa hiyo ni manufaa kwao kwamba sisi tumetimiza wajibu wetu. Tunawatakia kila la heri, watapewa barua zao za kupanda vyeo na kupanda nafasi na kuidhinishwa kazini.
Kumbuka hiki ni kikao cha madiwani ambacho kimefanyika ndani ya jiji la Arusha mkoani Arusha, na mengi sana yaliweza kujadiliwa. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata story mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.